Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nami Paul Kirobi kutoka hapa katika makao makuu ya TV47, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka jiji kuu la Nairobi. Tuandamane hadi tamati. Bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet limeandaa kikao maalum kujadili mkasa wa mafuriko baada ya watu kadhaa kufa na familia nyingi kubaki zikiwa zimeathirika. Bunge hilo likiongozwa na Spika Lawi Kibire leo limejadili hoja kuhusu maafa ya mafuriko yaliyokumba maeneo ya Chesongoch na Kipkenda, huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajulikani waliko. Wakati wa kikao hicho, wawakilishi wadi hao wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuhamisha wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyo katika hatari ya maporomoko ya ardhi hadi sehemu salama. Walitaka pia serikali kutenga fedha za dharura ili kusaidia familia zilizoathirika na kuweka mikakati ya muda mrefu ya kukabili majanga kama haya.
So this time we want to take a bold step. And what we are saying is this. This county, we are also blessed with vast land which is habitable and our people could live there. And we could be able even to substitute. We let parts of this county be forest, and we take parts of the forest which are habitable, and we let our people be settled there. And even one member was remarking and saying, I think in this county, wild animals and monkeys and birds live better than the citizens of this county.
The county government will come in place and also the disaster management team. We will join hands together and we will be able to come together and support them, because I know they were the most affected. If the able people were affected, how about the people who have disabilities? They could not manage to protect themselves, but we pray that most of them were saved and we will manage them as we go forward.
Serikali iamue hata hii affordable houses yetu ya Marakwet East, kama tujengewe hiyo affordable house pande ya vale huko, alafu ndio watu wakae huko na tuambiwe pande gani ya kulima na pande gani ya kuishi, alafu hiyo affordable houses kama ingewezekana wajengewe the flats ile inajengwa hapa Eldoret kila mahali, alafu watu waishi huko pamoja, mahali ni sehemu nzuri.
And all of us will actually sit with the disaster management committee that was formed. We will give our hand, we will give our contribution, we will give our support. And all these members in the county assembly, even for the last few days, they have been there doing one or two other things, supporting here or there. And I think going forward, our biggest issue now is looking for the missing persons. If we can get that one, then we can plan for the funeral. And I will tell you for certain that there are some homes where you cannot even, there is no place where even to bury a body.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba viongozi wa dunia akiwemo Rais William Ruto wamekongamana jijini Doha, Qatar, katika kongamano la pili la dunia la ustawi wa kijamii ambalo limeanza leo tarehe 4 na ambapo litaendelea hadi tarehe 6 Novemba mwaka 2025. Akizungumza katika ufunguzi wa kongamano hilo akiwakilisha bara Afrika leo Jumanne, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kongamano hilo kupunguza viwango vya umaskini barani Afrika ili kuwa na usawa. Aidha, Rais Ruto amesisitiza haja ya kuwa na mwakilishi katika bara la Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa wa bara la Afrika ili kufanya maamuzi yenye usawa yatakayowafaa wa Afrika bila upendeleo wowote.
As Africa, we believe that transforming informal sectors, enhancing productive capacity, and expanding access to global markets require stronger international cooperation in line with the Addis Ababa Action Agenda and the right to development. We therefore call for comprehensive reform of the international financial architecture to make it fair, transparent, and responsive to the needs of developing nations and its people. Opportunity. Beyond income, inclusion depends on access to essential services that empower individuals and protect dignity. Universal access to affordable and quality health care is not a luxury. It is a right for every human being. Informal and precarious employment remains yet another of the gravest obstacles to stability and growth, particularly in low and middle income countries where millions live close to the poverty line. This summit, distinguished colleagues, Must rekindle genuine dialogue, restore trust, and reaffirm multilateralism as the anchor of collective progress.
Naam, na tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba Kenya imepokea vifaa 470 vya kukagua wagonjwa wanapopokea matibabu ya dharura pamoja na vifaa 612 vya oksijeni. Wakizungumza katika hafla ya kuzindua vifaa hivyo, Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa vifaa hivyo vitasambazwa katika hospitali mbalimbali nchini ili kuboresha ukaguzi na usambazaji wa oksijeni kwa wagonjwa wanapolazwa hospitalini. Ili kufanikisha usambazaji wa vifaa hivyo, Wizara ya Afya imeshirikiana na shirika la kimataifa la AMREF, shirika la Global Fund na Baraza la Magavana.
And with the Global Fund support, Kenya has installed and working together with AMREF and other partners, we have installed 14 bulk oxygen tanks, delivered over 1.2 million kilograms of liquid oxygen, and distributed more than 20,000 oxygen cylinders. And this is a very important milestone to the continuity of care across our country. And I went to King Fahd, and I've seen the work has been done there. And before that, now they have an ICU, they have a theater, they have a private wing. And today, Lamu Island is, I mean, healthcare delivery is amazing. I mean, patients used to be transported all the way to Malindi or Mombasa for just oxygen. But if you go to that place, so when you talk of West Pokot, when you talk of Turkana, when you talk of Marsabit, we are really changing healthcare delivery in our country.
But equipment alone, again, is not enough. So coupling this with a rollout, with training and certification for clinicians, nurses, and biomedical engineers is going to be very, very critical. Preventive maintenance and again, spare parts pipelines to keep systems running. Reliable power and backup solutions at the facilities is very critical. Data-driven distribution and remote monitoring to ensure uptime and equity, and of course, clear protocols for safety, infection prevention, and rational use.
Na tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba tume ya kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi ya IPOA imeanzisha uchunguzi kubaini mazingira ya kifo cha mshukiwa wa ujambazi ambaye alipatikana akiwa amefariki ndani ya kituo cha polisi cha Kisumu ya Kati. Akizungumza jijini Kisumu wakati wa kikao na wanahabari wa Lake Region Journalist Network CBO kilicholenga kujadili mchango wa vyombo vya habari katika kuimarisha uwajibikaji wa maafisa wa polisi na kuhamasisha umma kuhusu kazi za IPOA. Mshirikishi wa tume hiyo eneo la Nyanza, Paul Murkomen, amesema kuwa mshukiwa huyo hakuwa na stakabadhi za utambulisho wala taarifa kuhusu familia yake. Ikumbukwe kuwa marehemu anayefahamika kwa jina Kevin Oduor alikamatwa akiwa na bunduki aina ya AK47 pamoja na wenzake wawili waliodaiwa kutoroka.
On Friday morning, we received notification from the police command in the region about an incident of suspected suicide at Kisumu Central Police Station. And one suspect who was charged with murder, robbery with violence and murder, was remanded at the station. And on the morning of Friday, he was found at the bathroom hanging. So immediately, we were able to send a rapid response team to the station. The team was able to process the scene, and before moving the body to Jaramogi Oginga Odinga Referral Morgue. The investigations is ongoing, and in due course, we are going to do a postmortem to assist us in concluding the case, as in to confirm whether it was a case of suicide or there was malice.
Trying and pushing hard just to ensure that even as we also make our reports, we also make report putting in mind that without journalists, actually, we cannot get an effective information. So we are here to support journalists. We are here to support the entire team, just to ensure that the information also reaches that person in the village, that person who does not have smartphone, that person who is not actually, does not have a right, because you are the mouthpiece of The common mwananchi.
Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba serikali ya kitaifa ikishirikiana na washikadau wengine imo mbioni kuhakikisha kwamba inatokomeza kabisa majanga na ajali za magari zinazotokea mara kwa mara kwenye barabara kuu ya Mombasa, Nairobi hadi Busia. Mchakato huu ambao unaongozwa na idara ya serikali ya kushughulikia majanga ya dharura pamoja na ile ya St. John's Ambulance inapania kutoa mafunzo kwa madereva wanaotumia barabara hii ili kuimarisha hali ya kushughulikia changamoto hizi pamoja na kutoa ujuzi wa kushughulikia majanga kwa madereva na watumizi wa barabara. Mkuu wa kitengo cha kushughulikia majanga humu nchini David Samoe akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha kushughulikia majanga na dharura Emali katika kaunti ya Makueni akiwa na mkuu wa shirika la St. John's Ngombe Nenga, wamesema hii ni nafasi nzuri ya kudumisha usalama barabarani.
This center is going to be very helpful on this Mombasa-Nairobi highway because we lose a lot of lives to road traffic accidents. And this is going to be one area that we are able to put this center so that anybody who gets injured on this highway will get quick response from trained medical personnel, a fully equipped ambulance that can transfer them to the nearest facility where they can get even proper care for them to be able to have a good outcome of their injuries. So we are here, we've done this today. And for St. John Ambulance Kenya, we have 14 of these units along the Mombasa-Busia highway. This is one of the places where we are putting up this center. We have centers in Kinungi, Salgaa, Sachangwan, all the way to Busia. And we want to improve on these facilities. We have a good program that has been funded very well by our partners, and we want to go on and do this and make sure that if you get an accident and you can survive, then you will survive because we are on the road trying to help you.
One of our desire is to prevent accidents, and we really appreciate what our enforcement agencies are doing, the police, NTSA, and we also appeal to the citizens, especially going to the festivities in November and December, to be careful on our roads, especially in the highways. We really appeal that we respect our law, the traffic law, over speeding on our roads. We should be careful. We should not drink and drive along our roads. We should ensure that our vehicles are serviceable so that we save lives. The lives that we are losing are the top cream of society. These are people who can be so useful to the society. So we really want to appeal that first and foremost, we do prevention. And in the event that we cannot prevent, we want those who are involved in response to work hand in hand with the organizations like St. John's. We want our hospitals along this highway to also make an effort. And on the part of government, we will also do our level best.
Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba shirika la kukadiria viwango vya ubora wa bidhaa nchini KEBS kwa ushirikiano na Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda limeanzisha mchakato wa kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada mpya wa viwango vya ubora wa bidhaa unaolenga kubadilisha sheria ya sasa ya mwaka 1974. Katibu wa viwanda Erastus Kateve amesema kuwa sheria iliyopo ni ya zamani na haiakisi mazingira ya sasa ya biashara na viwanda. Aidha, ameeleza kuwa sheria mpya inalenga kulinda watumiaji na kuweza kuimarisha biashara nchini. Meneja wa KEBS ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa Vincent Cheruiyot amehimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni ili sheria itakayopitishwa iwe jumuishi. Shughuli ya ukusanyaji wa maoni inaendelea katika kaunti mbalimbali nchini na ambapo inatarajiwa kukamilika Novemba 14 katika kaunti ya Nakuru.
Our purpose is to make sure that matters trade, matters industry, matters investment, matters metrology are taken care of. As you are aware, a 50-year-old bill means we have not aligned it also with our 2010 Constitution, which we celebrated 15 years in August. We are also implementing the consumer protection as per the 2010 Constitution. We also aligning the same with the devolved functions of our Constitution.
Part of our mandate is enhanced so that we are able to do more of the consumer protection. So we are really encouraging the stakeholders from North Rift region to come and give us their input so that the new bill or the new act which we intend to amend is more effective to protect their interests.
Naam, kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga imesitisha mpango wa ubinafsishaji wa kiwanda cha kusaga mpunga cha Mwea Rice Mills hadi kesi iliyowasilishwa na wakulima wa mchele wa Mwea itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji wa Mahakama Kuu Edward Muridhi alitaja kesi hiyo kuwa ya dharura, akisema kwamba malalamiko yaliyowasilishwa na wakulima yana hoja muhimu, hivyo basi kutoa amri za muda za kuzuia uuzaji wa kiwanda hicho. Wakati huo huo, viongozi wa Kirinyaga wakiongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Seed Wangui Ngirici wametoa wito kwa serikali kukabidhi hisa zake za asilimia 55 kwa wakulima wa eneo hilo, huku akisisitiza kuwa ni mali ya umma.
Tulikuwa tumeenda kutafuta court orders za kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM ya mpunga kuuzwa na serikali, kwa sababu kwa huko kwa parliament ama mbunge walipitisha parastato 11 ziuzwe, na hii yetu ya MRM ni moja yapo. Kwa hivyo tunashukuru judge wa High Court ya Kerugoya kwa sababu ametupatia orders na kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM isiuzwe. Na wakati bunge imepitisha ati hizi parastatos 11 ziuzwe na hii yetu ni moja, tukaonelea ni vizuri tusaidie wakulima, tukarudi kotini na tunashukuru Mungu tumepatiwa orders na High Court.
The government must give the people of Mwea and the farmers of rice wapatiwe chance to buy hiyo factory kwanza. Even the government itself must also come in and help the farmers. Wanunue hiyo factory, wakae nayo. If the government does not want to invest in it, let the farmers own it.
Na tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba wachungaji wa maeneo mbalimbali ya Mwingi wameapa kutoruhusu wanasiasa wanaompinga kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kuzungumza katika makanisa yao. Akizungumza katika kanisa la Revelation Garden eneo la Mwingi Magharibi, wachungaji hao walidai kuwa kupinga Kalonzo ni kudharau jamii ya Wakamba, wakitoa wito kwa wote kumuunga mkono katika safari yake ya urais. Wamekosoa sheria ya udhibiti wa mitandao wakisema ni kandamizi na ambapo inakiuka uhuru wa kujieleza.
Kwa majina naitwa Reverend Peter kutoka Mwingi, na kama vile nilikuwa nimesema, tumekubaliana kama wachungaji kutoka Mwingi West na Mwingi Central na Mwingi North ya kwamba hatutakubaliana na viongozi ambao wako na madharau kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Kiongozi yeyote, awe ni MCA, awe ni mheshimiwa mbunge, awe ni rais, lakini ako na madharau na viongozi wa Kamba, hatutamkumbalia katika sehemu hii tena. Siku ya Mashujaa, Rais wa Kenya akiita Wakamba masikini ambao ni jeuri. Hiyo ni maneno ambayo ni kudhalilisha na kudharau jamii ya Wakamba.
Tumekataa.
Na sisi kama wachungaji, ambayo Biblia inasema ya kwamba sisi ndio tuko na kifunguo ya kifalme, tumesema ya kwamba kiongozi yeyote ambayo ako na dharau na jamii yetu, na sisi tutatumia hiyo kifunguo kumfungia.
Kuanzia saa hii mtu yeyote ambaye asimami na Kalonzo Musyoka, asimami na Wiper, hatutakubali.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, tukiangazia masuala ya siasa kwingineko ni kwamba chama cha Jubilee katika kaunti ya Kisii kimetangaza rasmi kumuunga mkono waziri wa zamani wa usalama Daktari Fred Matiang'i katika azma yake ya kuwania urais mwaka 2027. Akizungumza katika ofisi za chama hiyo mji wa Kisii, mwenyekiti wa ligi ya wanawake wa chama hicho Redempta Moraa aliongoza viongozi wa wanawake kutoka wadi na maeneo bunge mbalimbali kumpigia debe Daktari Matiang'i.
Tumerudi kushukuru, tumeingia hapo kwa kushukuru former president wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kupea mzee wetu kama deputy party leader. Hiyo ndio jambo kubwa sana, tumerudi kushukuru yeye na ndio sababu tukafika hapa leo kwa kusema asante. Mambo ingine, sisi tumefika hapa kama wamama wa Kisii County Assembly, Kisii County. Wa Kisii County tuungane sisi wote hapa. Niko na machair ready from every constituency and chair readies from every ward. We have 45 wards and wote wamekuwa represented hapa na chair ready from every constituency. Sina.
Kusema ni asante kwa watu wetu. Zaidi tunaomba Wakisii wetu, watu wenzetu ambayo wako masinani pamoja na Kenya yote, tunawaomba waangalie sana Katika mwenendo wa kura hizi wapatie Fred Okengo Matiang'i awe rais wa sita wa nchi hii.
Tunataka kupea mzee wetu Matiang'i, tushikane na yeye sababu yeye ndio tumeona mwelekeo inaelekea kwenda huko. Ama ni aje? Ama ni aje? Sasa tukuache tukae pamoja, tupendane, tushikane, tukae pamoja, tuende mwelekeo pamoja na mzee.
Na tukitoka huko kwingineko ni kwamba mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi ametetea gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii licha ya madai kuwa umaarufu wake unapungua miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa sherehe ya kuwakabidhi waendeshaji bodaboda na wamiliki wa matatu hati za umiliki katika eneo la Kapsaret, Sudi alisema wanaompinga gavana Bii ni watu wasio na kazi muhimu ya kufanya ambao wanasaka nafasi katika kaunti hiyo.
CS yetu ni wa kwanza hawajaleta hata ujinga ya impeachment. Kwa sababu tuliongea na tukakubaliana tukasema wewe ni MCA, mimi ni mjumbe, wewe ni gavana, wewe ni senator, wewe ni women rep. Kila mtu afanye kazi yake. Kwa sababu mimi mwenyewe sijaweza kufanya kazi yangu mpaka nikamaliza, alafu nianze kulumbana na gavana. Mimi hata ni kazi nyu. Kila mtu lazima afanye kona yake. Na ndio mimi nataka nishukuru MCAs wetu sana kwa sababu ya msimamo. Na niwatangazie hao wakora, bado mimi nitasimama na Chelele mpaka ifike siku ya kura. Kwa sababu unajua ukianza kufahamia, unajua kuna hangover, na niliwaambia na mimi nataka niwatangazie na nitawaambia mpaka iwaingie kwa kichwa vizuri. Unajua wengine walikuwa wanafanya kaunti hapo, wengine walikuwa nini hapo. Sasa hiyo hangover bado iko kwa kichwa yao. Wanataka kudistract ule mtu asifanye kazi. Mimi nataka niwaombe wakaaji wa Uasin Gishu. Ombeeni viongozi wafanye kazi kwa ile wakati mmewachagua. Ikibaki 6 months kila mtu aanze kujitetea, lakini for now tufanye kazi. Si ni kweli jamani?
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kamati ya elimu bungeni inafanya kikao na wadau wa elimu kujadili mkataba wa maelewano kwa wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma. Kikao hiki kimewaleta pamoja waziri wa elimu Julius Ogamba, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi na katibu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala pamoja na vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU, KUSU na KUDHEIHA. Mkutano huu unalenga kupata suluhu ya kudumu kuhusu migomo ya mara kwa mara vyuoni. Tufululize moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge kwa mengi zaidi.
My colleague here will represent the government. First, the question on how would the union trust the government. I want to affirm again that we have demonstrated, based on our agreement last year, that we can be trusted. And I want to commit here that what we have offered, we will respect, however difficult it is. We are operating in a difficult environment, but we will make sure that we try to rearrange the budget and get some money to make payment.
So that because we are on record, and I want to thank you because you were once a ranking member in this house. If you say 50-50, how much? You pronounce yourself, the figure.
It's the total, the figure is half of 7.76 billion, which is 3.85, I guess, billion. So we had offered to pay 2.16. Now the balance we have already committed that we will add to the 2.16 to make it 50% of the outstanding amount. Yes.
This financial year.
This financial year. And again, the next financial year, we will factor in the remaining amount. As whether it's pending bills, it's well debatable. The pending bills, and you need to know at what point bill becomes a pending bill. If you use accrual accounting or cash basis, if it is cash basis, it falls now. So we start treating it as a bill as at now when we agree. So if you use accrual accounting, then it is when it was incurred. But again, it is all about the ability to pay. I want to be very clear. If we didn't have the fiscal challenges, there was no reason why we would have a dispute On how to pay amount that we have already acknowledged as a government. I think that would be dishonest on the part of the government. The government has now acknowledged that we owe 7.76 billion to our university staff, and that we must pay. We are just pleading with the unions to understand that our fiscal space is limited, and we are facing serious challenges. Yeah, we don't just have time. If I could go into the details, you'd see the position. Finally, I think a comment was made about whether we are fairly treating university staff compared to others, whether there is equity, that we have offered about 29% to some category of public servants. I don't think that is accurate. Actually, from the information I have on the agreement with teachers, it was 12% on average for a period of 4 years. So I want to just be clear that we treat all our public servants the same, and we cannot underrate the contribution that higher education or higher learning plays. And Chairman, it may interest you to note that my first employer was actually university. I would today probably be sitting either here representing the university staff or somewhere watching the outcome of these deliberations with bated breath that the government honors and pays in full the amount outstanding, which is 7.76. And therefore, I cannot for even a minute. In fact, one of my longest employers was the university, 8 years, only second to the National Assembly. So I respect the university staff and the contribution they're making to our economy, but I want to plead with them. And many of them are my friends. In fact, Professor here knows what we went through last year to agree on what to do with the CBA that we agreed on last year. And I think I played a good boy to date. I don't think you have any concern. Mr. Mukwaya here, we have been with him in many places. We have reformed many things with him and is continuing to reform the country. So I wouldn't really have any issue. I'm just pleading that our fiscal space and fiscal framework is really, really limited at the moment. Thank you, Chair. And I submit again, 50-50 is agreeable to the National Treasury. May God bless you.
Thank you.
Chair, let me just say something.
Order, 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 members, order, members. I'll want you to interject once and then you leave.
Yeah, start with me.
Let's start with him. Yes.
Chairman, I want to find out from the CS National Treasury, if you split that money in terms of that which belongs to pension and that which belongs to salaries and so on, what is the difference? How much is the one going to salaries and what was going to pension? It provides guidance on this.
On the 3.3.85, that's okay. Yes. Yes, we'll allow that interjection before he leaves, yes.
Chair, I would like to ask the CS, if you promise me a salary increment in a CBA, we know how we all operate. Some go for loans based on that. Chair, this is money already owed. And to be fair, there is no interest charged. We're just asking the CS, you can squeeze somewhere. This is a mess in State Department of Higher Education. You've never had us call you here for basic. Can you just squeeze and give them more? It's a debt. Let it not be 50-50. It's very unfair. It's inhumane. We understand the physical space is constrained.
Chair.
But we need to be considerate that people took loans and people are being auctioned just because of this.
Yes, members, I want you to know, and I think this is out of experience, you don't take a loan out of a CBA. You take a loan on the actuals, what you have gotten. So on this particular case, yes, the case is very important. It is very true. But the issue the CS has put it across to us is subject to our discussion. Maybe now the CS National Treasury and CS Education What the members are just saying is actually a plea on a higher, you give a higher payment, maybe 60-40 or 80, something like that. That one is something that we are putting to your desk. But what they have done, if they have actually gave, it was three installment. Now they have come to two. They have made a movement. We'll hear from us and to listen from them if that is satisfactory. They are not even part of their bargain. Do I release the CS because he's being waited?
Chair. No, let the union speak.
I want him to respond to it, and then we release him.
No, let the union say something.
Yes.
Chair.
Order, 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 members. You are not. It is the chair who is giving direction. CS respond to it, and then we.
Chair, I want to just respond that about 20% of this amount outstanding was pension. As at now, this remaining 7.7 billion, we have about 1.55 billion, which should constitute pension. The rest is salary. And yeah, I think that is the first question that you asked. I want to, my friend Gisario, I just wanted to also mention, remember, and I'm Chair, I know I'm probably
Na bila shaka mtazamaji, ndio picha za moja kwa moja kutoka majengo ya Bunge, taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba huku mgomo wa wahadhiri ukiendelea na vuta ni kuvute ikiendelea kushuhudiwa baina ya miungano ya wahadhiri na Wizara ya Elimu, sasa baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Kisii wamejitokeza na kuitaka serikali kumaliza mgomo huo. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ambaye yuko katika kaunti ya Kisii atufahamishe kwa kina zaidi kunani. Kombo Alfayo, kama unanipata tujuze kwa kina.
Naam, asante sana. Nipo hapa katika lango kuu la chuo hiki cha Kisii ambapo wanafunzi wapo hapa. Baadhi yao wameghadhabika kuhusiana na mgomo ambao unaendelea wa wahadhiri. Wengi wao wanataka kutoa mazungumzo kuhusiana na hali ambayo wanaendelea kuathirika na mgomo huu wa wahadhiri ambao unaendelea. Pengine wao wanahisi vipi kuhusiana na mgomo huu ukiwa umemaliza takriban zaidi ya siku 43? Na je, wanahisi vipi kuhusiana na mgomo huu? Pengine nitakuwa nawakaribisha muweze kufika hapa, mtueleze wewe kama wanafunzi, miongoni mwa wanafunzi, je, mnahisi vipi kuhusiana na mgomo huu na pengine wito wenu kwa serikali ni upi?
So sisi kama kwa majina kwanza ni David. Hii mgomo mazee imekuwa mbaya sana, it's very bad. And wito wetu kwa serikali ni they should pay the lecturers what they owe the lecturers. Ama vipi? Wa serikali lazima ilipe lecturers so that we can be able to resume our studies.
Naam, asante sana. Pengine mmeathirika kivipi?
With the syllabus coverage and the semester tumeathirika sana. So mi naona semester lazima itaongezwa na hiyo itakuwa imetuathiri, itatuongezea time yetu hapa hivi shule.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata kijana mwingine naye akituongea, ukitazama runinga tu, pengine hali ipo vipi kufikia sasa, na nyinyi wito wenu ni upi kwa serikali na Wizara ya Elimu?
Okay, asanti. Wito wangu kwa serikali hasa Wizara ya Elimu, ningependa waweze kuwalipa malecturer mshahara, kwa sababu wanafunzi wanaendelea kuumia, wengine wanatoka mbali, familia ambazo hawajiwezi, na bado tunaendelea kuumia sana humo shuleni.
Tumeona kwamba baadhi ya vyuo vimeweza kufungwa. Je, nyinyi mnaona hali hii ikiendelea, nyinyi bila kupata masomo kutakuwaje?
Waziri wa Elimu, sisi kama wanafunzi tumechoka. Tunasikia tuko katika mazungumzo, siku inayofuata Wesonga anasema hiyo mazungumzo wamekataa. So sisi kama wanafunzi, baadhi ya wanafunzi tunatoka katika familia fukara sana. So ni heri mtuambie tuende nyumbani ama masomo inarejea, kwa sababu mgomo ukiisha, wakielewana na malecturer, hii sehemu itakuwa imeshaenda mbali. Ikifika February wanafunzi pia wataanza kugoma, wanataka help na sehemu bado haijaisha.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mwanafunzi mwingine wa mwisho.
Ya, kwa majina ni Otieno Meshak. Naweza sema serikali ya Ruto ni kama haifuatilii hii nini sana, hii education. Ni kama juzi wamelipa 6.2 billion ya compensation ya hiyo Mau Summit, badala hiyo pesa walipe lecturers. Sisi wanafunzi tunaumia sana. Nasikia next time tukirudi hatutapata help. Lazima help ikue. Ndio. Yeah.
Naam, asante sana. Pengine tupate mwanafunzi wa mwisho hapa.
So tunaomba watupatie the direction kwa sababu hatujui kama tunafaa kukaa huku shule ama tunafaa tuende manyumbani. Kumbuka kwamba pia sisi tuna bills zetu tunalipa, tuna rent ya kulipa, Chakula ambacho tunachokula na tunafaa tujue ni kama tunakaa huku shule ama tunafaa tuende nyumbani, kwa kuwa pia tumeona kuna universities zingine already washapatiwa direction na kwenda kuachiliwa kwenda nyumbani. So tunaomba sisi kama wanafunzi tuweze kupatiwa a way forward from here. Naam. Alafu pia tukumbuke kuwa semester ambayo tumekuwa nayo itaweza kusongeshwa pia katika mwaka huu ambao unaokuja. So tunaomba tupatiwe direction kwa sababu next semester itamaanisha tutakuwa na semester tatu na kuna wengine wetu ambao tunafaa kwenda attachment. So tumeathirika sana katika masomo yetu hapa shuleni.
Naam, asante sana Onsare. Ukisikia tu hizo ni baadhi ya kauli tu za wanafunzi hasa ambao wapo hapa. Wengi wanasema kwamba wanaathirika, vyakula vimewaishia, wengine wakihisi kwamba iwapo kama makubaliano haya hayataweza kufikiwa, wengine wanahisi kwamba je, wapate fursa ili waweze kurejea nyumbani wasaa wakati huu. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni.
Naam, asante sana mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii kwa kufuatilia taarifa hiyo. Imekatika dakika 35 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Washikadau wa elimu hapa jijini Nairobi wametoa wito kwa Wakenya kukumbatia amani, kulinda mazingira na kuwekeza katika elimu ya watoto kama msingi wa kujenga jamii bora. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu chake kipya, mwandishi wa mtaalamu wa elimu Daktari Hassan Kinyua amesisitiza umuhimu wa kukomesha ukatili wa kijinsia na kulea vizazi vijavyo kupitia elimu. Kinyua amesema hafla hiyo imelenga kuwafundisha watoto umuhimu wa elimu maishani pamoja na kuhimiza jamii kuacha urithi mwafaka Na kushirikisha hekima kupitia usomaji. Uchapishaji huu wa hivi wa punde wa Daktari Kinyua unalenga kuwatia moyo wasomaji kutafuta maarifa na kuchangia vyema katika jamii zao.
We are calling for peace. We are calling for people to take care of the environment. We are calling people to end gender violence, and we are calling people to make sure that we teach our children. Most important for this event is to encourage students to become professors of university. Maulidi is the celebration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and is the one who taught us knowledge. And the book launch is because we want to leave a legacy.
Na mkunradhi kwa sauti hiyo mtazamaji. Kwingineko ni kwamba kaunti ya Kirinyaga imepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi baada ya gavana Anne Waiguru kurejesha zaidi ya ekari 800 za ardhi ya umma zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1. Ardhi hiyo iliyokuwa imenyakuliwa na watu binafsi kwa miaka mingi sasa inarejeshwa kutumika kwa manufaa ya wananchi. Carol Wangari na kina cha taarifa hii.
Vipande vikubwa vya ardhi ya thamani kubwa vilivyokuwa vimeripotiwa na watu wenye ushawishi sasa vimerudi mikononi mwa umma. Ardhi hii ilikuwa imetengewa ujenzi wa hospitali, shule, mahakama, vituo vya polisi, masoko miongoni mwa miradi mingine ya kijamii. Lakini Gavana Anne Waiguru anasema wakati wa mchezo huu umekwisha, huku akionya kuwa serikali yake haitasita kuchukua hatua kuhakikisha ardhi yote ya umma iliyonyakuliwa inarejeshwa.
Hii shamba mnaiona huku ilikuwa imenyakuliwa 250 acres of land. Nikaenda kotini nikashinda,
Able to make unprecedented recovery of public land that hitherto was grabbed and belonged to individuals. And the county, through various processes, has been able to secure some of those parcels.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imefungua kesi mahakamani kufuatia baadhi ya ardhi zilizonyakuliwa ikiwemo ardhi iliyotengewa mahakama ya Gichugu, kituo cha polisi cha Kianyaga ambacho mtu binafsi anadai kumiliki na nyingine, huku akiwa na lengo la kurejesha ardhi zilizotengewa jamii.
na nataka irudishwe kwa watu wa Kirinyaga kwa sababu tuko na mpango ya kufanya maendeleo ya industry. Nikaenda Court of Appeal tukashinda. Tuliposhinda tu hivi tukatransfer na immediately tukadesignate kuwa industrial, na nikaanza safari ya kuleta industries huku Sagana.
Jitihada za Waiguru kurejesha ardhi ya umma hazijapita bila kutambuliwa, kwani kanisa la Presbyterian Church of East Africa PCEA limepongeza kazi hiyo likisema kuwa juhudi hizo zinabadilisha sura ya Kirinyaga.
Imeingia katika maisha ya wapendwa wetu, na tunashukuru sana kazi kubwa ambayo imefanywa na county government ya Kirinyaga tukiongozwa na waziri wetu na pia advocate na pia hata mheshimiwa honorable governor. Hii ni kazi kubwa ambayo wanafanya. Tunaombea neema za Mungu ziwe pamoja nao.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Asante sana Carol Wanjiru kwa taarifa hiyo. Wakulima wa majani chai katika eneo la magharibi ya bonde la Ufa wameanza mpango wa kuandikia idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI barua wakitaka uchunguzi kuhusu mkopo wa shilingi bilioni 14 unaodaiwa kuchukuliwa na viwanda vya majani chai bila idhini yao, wakitaka stakabadhi kuonyesha jinsi fedha hizo zilivyotumiwa.
Taandika barua kwa tume ya kufanya uchunguzi ya jinai, yani Directorate of Criminal Investigation Department, iweze kuchunguza ni nini inafanyika katika viwanda vyetu vya kutengeneza majani chai, yani KTDA Managed Factories. Na barua yetu itakuwa inaomba tume ama idara ya jinai ya DCI kuchunguza yafuatayo. Je, KTDA Managed Factories iliweza kukopa bilioni ngapi kutoka kwa KTDA Managed Factories kutoka East of Rift Valley? Tunataka kujua ni nani aliidhinisha huu mkopo wa bilioni 14 na hii pesa italipwa riba kiasi gani, na nani aliweza kutia sahihi pesa hii, mkopo huu kutoka kwa East of Rift ikuje West of River. Tunataka idara hii ya jinai iweze kuomba Auditor General Iweze kudadisi, ifanye forensic audit. Hii mkopo imepelekwa wapi? Nani aliipeleka? Nani alituma? Na nani alitumiwa? Na baada ya hapo, sisi kama wakulima tunataka wale ambao wamehusika kwa kukopa mkopo pasipokuwa na idhini ya wakulima, wao wenyewe washtakiwe kwa sababu ya uwizi na kutumia mamlaka vibaya.
Kericho saa hii ni msimu wa mvua. Jana niliamkia kwa shamba asubuhi 6:30 mpaka jioni saa 12, nimenyeshewa through the day, siku mzima, alafu kesho nakuja kupewa shilingi 12. Hiyo ni madharau ya hali ya juu.
Kwingineko ni kwamba vijana katika kaunti ya Busia wamefurahia kukamilika kwa mafunzo ya mpango wa Nyota, wakisema mpango huo umekuwa nguzo muhimu katika kuwawezesha kiuchumi. Takriban vijana 2000 wamehitimu katika mafunzo hayo yaliyofanyika katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo, na sasa wanatarajia kupokea shilingi 25,000 kila mmoja Ijumaa ijayo. Hafla ya ugawaji wa fedha hizo itaongozwa na Rais William Ruto mjini Mumias, ambapo vijana kutoka kaunti nne za Magharibi, Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga watakutana. Wakizungumza katika chuo cha ufundi cha Bunyala, vijana hao walisema mpango huo umewapa ujuzi muhimu wa ujasiriamali utakaowawezesha kuanzisha na kukuza biashara zao kwa njia endelevu. Hata hivyo, Katibu Mkuu Susan Mangeni aliwataka wawe waangalifu wanapowekeza na wajiepushe na matapeli wa mitandaoni, akisisitiza kuwa fedha watakazopokea zinapaswa kutumika kwa ubunifu na nidhamu ili kubadilisha maisha yao na kuinua jamii wanayoishi.
Nyota is a true project. It's happening. Training is continuing. And for those who are not selected, they should not give up. There's still other options out there. And for the ones who are going to receive the money, use it for a better cause.
I heard of Nyota from my sister who was talking about it when we were at home. So I had some doubts in my mind, but I decided to give it a benefit of doubt, and my luck, I have found myself here. So I have learned on how to deal with the challenges and how to compete with others, and also to deal with my emotional intelligence.
Nikipata hii grant, niko na biashara ya cyber where I provide services, and I was willing to put in some stock ili niendeleze biashara yangu niweze kukua na hata pia kuajiri wenzangu ambao wako nyuma.
Hiyo pesa itakuwa disbursed kwa hiyo wallet yako. Mtu asiwadanganye. Sasa kuna watu wanaenda kuwadanganya, prophets of doom, ati hiyo pesa ukiweka hapa itazaa. Kwa hivyo najaribu tu kuwatahadharisha ya kwamba don't fall victim. Nimeona wengine wanasema ati Nyota Foundation. Mumeona inatembea kwa mtandao, tafadhali achana nayo.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko, huku taifa likiendeleza mbinu mbalimbali kukiwemo kupanda miti kama mojawapo ya njia za kuhifadhi mazingira, wakfu wa African Wildlife Foundation ukishirikiana na shule 137 katika kutoa elimu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Wanafunzi 250 wa shule hizo wamehusishwa, wito ukitolewa kwa jamii kwa jumla kushirikiana katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wanafunzi 250 kutoka kwa shule 137 kutoka kaunti zinazopakana na mbuga ya wanyama ya Tsavo wameweza kutunukiwa kwa juhudi zao za kuendelea kushika mkono shughuli nzima ya kuweza kutunza mazingira na kuweza kuhifadhi mazingira kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya anga. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wale ambao waliweza kuzungumza katika hafla ya kuwatunza wanafunzi hawa kutokana na juhudi zao hizo kutoka kwa shirika la African Wildlife Foundation ambayo ilikuwa shughuli ambayo imekuwa imeandaliwa hapa mjini Voi.
Blessing Shali from Kongoni Comprehensive School, Taita Taveta County.
Here in Taita Taveta, because of the work that is being done by the various organizations here, the Wildlife, the African Foundation, there is a lot that is happening in our schools in terms of corporate social responsibilities. Many fences have been done in our schools, wash facilities have been done because of conserving our environment. And we know tourism in this country is a big foreign exchange earner.
And we can only manage to do that if we maintain and conserve our environment.
Tukipanda miti kwa wingi tayari tumeongeza hewa, na hivyo ndo tunaenda kubadilisha mambo ya nini? Ya mvua. Na tutapokuwa na maji mengi, basi hata ardhi zetu zitakuwa na vitu vingi, hatutakuwa tunapata shida. Na chakula na shibe itakuwa nyingi, hatutakuwa na huu mzozo unaitwa human wildlife conflict, haitakuweko. But because we are too much of taking than what we are giving back to Mother Nature, that's why tumeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Exciting day when we were awarding winners of the Shujaa Zone competition, where really it was an opportunity for learners from the Tsavo landscape to express their understanding of wildlife, wildlife issues, and the solutions in the landscape. What stuck with me the most is sometimes we speak of youth as these people who are not informed or need to be told what to do. But it was clear with the entries in this competition that we have an empowered group, and this is very important. Now, this project is part of the bigger engagement that the African Wildlife Foundation is doing here in Kenya, and specifically in the Tsavo landscape. We have a lot of programs in protecting conservation areas themselves, in supporting community livelihoods program, and this is really here to complement that, because we recognize that everyone in society has a role to play, including the children who actually make up majority of the population here.
Na ni baadhi ya kauli tu, wito ukiendelea kutolewa kwa jamii kwa jumla kuendelea kukumbatia mbinu mbalimbali za kuendelea kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya baadaye. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Tukielekea maeneo ya Ukambani ni kwamba vikundi tofauti tofauti 64 katika kaunti ya Kitui vimepokea vifaranga 4400 kutoka kwenye idara ya mifugo ili kuinua biashara zao za ufugaji wa kuku. Kila kikundi kimepata vifaranga 100 ambapo wanachama watagawa na kuanza kulisha vifaranga hao hadi wafike kiwango cha kuuzwa katika soko. Katibu katika wizara hiyo ya mifugo Jonathan Mweke akigawa vifaranga hao kwenye vikundi hivyo alisema kuwa mpango huo umeinua sana vikundi vingi vya akina mama.
Sio vanini.
Leo ni ile siku tulileta vifaranga kuhakikisha tumesaidia wafugaji wa hii area ya Kitui. Tuko na groups mingi zaidi hapa, zaidi ya 64 ambao wanafuga kuku, na leo tumeleta vifaranga 6,400. Tulikuwa tunasema kila group itaenda nyumbani na vifaranga 100. Tuhakikishe tumeinua hizi women groups na youth groups kwa ile agenda yetu ya serikali ya bottom up economic transformation, vile tulikuwa tunasema pesa mfukoni. Hiyo ndio mradi tumefanya hapa leo. Tulikuwa tumefanya ingine pilot ile siku ingine.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba kikosi cha kocha mzoefu David Moyes kilikabwa koo na timu ya Sunderland katika mechi iliyosakatwa Jumatatu usiku. Mshambulizi maarufu kutoka nchi
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na.
Tunakaribia mwendo wa saa 8. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Sina la ziada na kutakia mchana mwema na azidi kutegea TV47 na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mtandao wa Twitter au X ni @TV47Digital, mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya na Facebook ni TV47 Kenya. Na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.